Qawli, anaomba kuwepesishiwa. Taurat pale ambapo kwamba anaenda kujenga munakasha na munadhara mbele ya Firaun, yuko na ndugu yake Harun. Rabbi shrah li sadri, anataka kufunguliwa kifua, lakini msikilize Allah subhanahu wa ta'ala ambaye Mtume Muhammad, alam nashrah laka sadrak, automatically kitu ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakukiomba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anampa. Mitume wengine waliomba rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, anaomba kuwepesishiwa. Taurati anapokwenda kujenga hoja na Firaun, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume Muhammad, fa innama yassarnahu bilisanika litubashira bihi almuttaqin wa tundhira bihi qauman ludda. Fa innama yassarnahu bilisanik, hakika si vinginevyo tumewepesisha Qur'ani katika ulimi wako, litubashira bihi almuttaqin, ili uwape habari nzuri kwa kutumia hiyo Qur'ani wamchao Allah subhanahu wa ta'ala, watundhira bihi qauman ludda, na uwaonye kwa kutumia hiyo Qur'ani watu wabishi. Nabii Allah Musa alayhi salam anatoka na kundi lake anakwenda kwenye miqat kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala na watu 70. Anakwenda Nabii Allah Musa ana raghba, ana hamu kubwa ya kuenda kuongea na Allah subhanahu wa ta'ala. Anawahi wale watu anawaacha nyuma. Allah subhanahu wa ta'ala anamuuliza, ma ajalaka an qaumika ya Musa, nini kimekuharakisha kuacha watu wako nyuma ewe Musa? Anaambia, rabbi hum ulai ala athari wa ajiltu ilaika rabbi litarda. Anamwambia hawa watu wako nyuma yangu wanakuja, hivi punde watafika, lakini waajiltu ilaika rabbi litarda, nimekuharakia wewe Mola wangu mlezi ili uridhie. Nabii Allah Musa anataka kumridhisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Mola wako atakupa na utaridhia. Qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjid alharam. Mtume Muhammad anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tunakuona unahangaika hangaika kutafuta kibla, fawalli salanuwalliyannaka qiblatan tardaha falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tutakuelekeza kibla ambacho au mwelekeo ambao utauridhia wewe Mtume Muhammad. Lakini kule Nabii Allah Musa anambia Allah subhanahu wa ta'ala, litarda, ili wewe Mungu uridhie. Ndio mmoja akasema, la yarda Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yudkhala ahadun min ummatihi an-nara, hatoridhia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aingizwe yoyote katika umati wake motoni, kwa sababu la sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Katika Qur'ani nzima hakuna khitabu ya Muhammad, nidaa hiyo hakuna, ya Muhammad hakuna, lakini mitume wote waliitwa kwa majina yao. Ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna fakula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Ya Adam, kaitwa hivyo Ya Adam, ewe Adam. Nabii Allah Nuhu, ya Nuhu ihbit bi salamin minna, shuka katika safina kwa amani toka kwetu. Ya Nuhu, kaitwa kwa jina lake. Nabii Allah Zakaria, ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia. Ya Zakaria, kaitwa kwa jina lake. Ya Ibrahimu qad saddaqa ru'ya wanadainahu an ya Ibrahimu qad saddaqa ru'ya. Ya Ibrahim, nida, kaitwa kwa wito wa jina lake, mufrad al-alam, ya Ibrahim. Ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum baina an-nasi bil haqqi wa la tattabi' al-hawa fayudillaka an sabilillah. Ya Daud, kaitwa kwa jina lake. Ya Yahya khudhil kitaba biquwwa, kaitwa kwa jina lake. Ya Musa inni istafaituka ala an-nasi birisalati wa bikalami fakhudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Ya Musa, kaitwa kwa jina lake. Ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, kaitwa kwa jina lake. Lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nabii lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. Aliitwa kwa cheo chake kuonesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hafanani na mitume wengine, kuonesha ni ubora wa hali ya juu. Anta misbahu kulli fadlin fama tasduru illa an dawika.
Na viumbe wengine wote ni vidimbwi dimbwi tu. Kullu fadlin fil alamina fa min fadli nabii istaarahu alfudala, kila ubora unaoona kwa viumbe istaarahu alfudalau, wamewazima Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ubora huo. Hakuna ubora wowote katika ulimwengu ambao kiumbe yoyote anao, jini, mwanadamu yoyote, isipokuwa wamemwazima Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ndugu zangu, huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basharun la kalbashari wa huwa kalyaquti baina alhajari, ni mtu lakini si kama watu sisi. Ikiwa afanani na mitume atafanana mimi na wewe. Kwa hiyo ar-rasul, huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Janibi ya pili katika muhadhara, muraatul mashair, kuchunga hisia. Ndugu zangu, maisha yote ni hisia, maisha yote ni hisia. Huzuni hisia, furaha ni hisia, kulia ni hisia, kucheka ni hisia, kuchukia ni hisia. Kwa utaona ulimwengu mzima ni hisia, na ndio maana nikachagua mada hii. Kila kitu ni hisia, hata sheria ya Kiislamu. Sheria kazi yake kubwa ni darul mafasidi wa jalbul masalih, darul mafasidi wa jalbul masalih, kuondoa mambo mabaya na kuleta maslahi. Ndio kazi ya sheria. Ndio utaona zile adharuriyatul khams au maqasidu sharia au zinaitwa alkulliyatul khams. Maqasidu sharia, makusudio ya sheria ni nini? Ni vitu vitano. Hifdhu din, kuhifadhi dini. Hifdhu nafsi, kuhifadhi nafsi. Hifdhu nasli, kuhifadhi ukoo, nasabu. Hifdhu mali, kuhifadhi mali. Na ya mwisho hifdhu aqli, kuhifadhi akili. Sheria yote madhumuni yake ni hivyo vitu vitano, adharuriyatul khams. Na ukivitazama vyote ni hisia. Kuhifadhi dini ni hisia, dini inatakiwa ihifadhiwe. Ndio maana wakahalalishwa kuuliwa baadhi ya watu ambao kwamba wanaipiga vita Uislamu, ni hifdhu din. Alkafiru alharbiyu, sababu kuna alkafiru alharbiyu walkafiru dhimmiyu, yule mkafiri lakini anaupiga vita Uislamu, huyu kuna haja ya kupambana naye. Hifdhu din ni hisia. Hifdhu nafsi, kuhifadhi nafsi pia ni hisia. Sheria ikaweka kisas, mtu kaua naye auliwe. Kuua mtu ni hisia. Hifdhu an-nafsi, kuua mtu ni hisia. Ni baba wa mtu, ima ni mama wa mtu, ni kaka wa mtu, ni mtoto wa mtu. Kusudio la pili la sheria ya Kiislamu, hifdhu din. Ya pili hifdhu nafsi. Lakini hifdhu nasli, kuhifadhi nasabu ni hisia, ni hisia. Kuhifadhi nasabu ni hisia. Ndio maana ikaharamishwa zinaa, kwa sababu nasabu haipatikani kwa zinaa, ni hisia. Nani anapenda kuziniwa? Mtoto wake, mkewe, mama yake, ni hisia. Si ule mtu alikuja kwa Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasulullah, atadhanu li fi zina, anataka ruksa akazini. Fasaha nnas, watu wakapiga kelele. Mtume akamwambia, mahala mahala, tulieni, qaribuhu qaribuhu, mleteni, kurubisheni kwangu. Mtume Muhammad alimuuliza swali la kihisia, atuhibbuhu li ummik, ni hisia, unapenda mamako aziniwe? Akamwambia sipendi. Kadhalika nasu la tuhibbuhu li ummahatihim, kaambia watu vile vile hawapendi mama zao waziniwe. Akamuuliza atuhibbuhu li ukhtik, hiyo zinaa unaipenda kwa dada yako? Akamwambia la, sipendi. Kadhalika nasu la yuhibbunahu li akhawatihim, watu vile vile hawapendi dada zao waziniwe. Atuhibbuhu li ammatik, unapenda shangazi yako aziniwe? Akamwambia la. Akamwambia vile vile watu hawapendi shangazi zao waziniwe. Atuhibbuhu li khalatik, unaipenda pia mama yako mdogo, mama yako mkubwa aziniwe? Sipendi. Akamwambia vile vile watu hawapendi dada mama zao wakubwa, mama zao wadogo aziniwe. Hisia. Hifdhu nasli, Kuhifadhi damu, kuhifadhi ukoo. Hapa ndio katoka hadi ya zinaa. Kuna zanu muhsan wa zanu ghairu muhsan. Kuna mzinifu mkongwe na mzinifu si ambaye si mkongwe, mtu ambaye hajaoa na hajawahi kuoa, huyu anaitwa nani? Azanu ghairu muhsan, akizini anapigwa mijeledi 100. Azanu muhsan, mzinifu mkongwe, mtu ambaye kaoa au ashawahi kuoa au kaolewa na ashawahi au ashawahi kuolewa, hadi yake ni kupigwa mawe mpaka afe. Imetokana na nini? Hifdhu nasli, kuhifadhi nasabu. Maqasidu sharia yote ni kuchunga hisia, lakini hifdhul mal, kuhifadhi mali. Kazi ya sheria ni kuhifadhi mali. Makusudio yake ni nini? Hifdhul mali, kuhifadhi mali. Pia ni kusudio la nini? La sheria, kutokuharibu mali ya mtu. Kuharibu mali ya mtu unaharibu hisia yake. Hivi vuta picha, mtu anakuja kuunguza nyumba yako moto, amekuvuruga hisia yako kiasi gani? Kwa hiyo ikaja sheria na makusudio yake ni hifdhu almali. Jambo la mwisho ni hifdhu alaqli, kuhifadhi akili katika makasidu sharia au alkulliyatul khams au ad-daruriyatul khams, yote ni majina yake. Hifdhu alaqli, kuhifadhi akili ni makasidu sharia, makusudio ya sheria. Ndio hapa ikaharamishwa pombe kutokana na nini? Kuhifadhi akili. Mtu akinywa pombe akili inatoka. Na ndio hapo ikazalikana haddu ya asukri, mijeledi 80 kwa mlevi, chapo bakora 80. Kwa ndugu zangu, utaona maisha yote ni hisia, maisha yote ni hisia. Kuchunga hisia tunaanza kupasoma kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenendo wake kuchunga hisia ya viumbe wake. Sisi tuko pamoja mabwana. Allah Subhanahu wa Ta'ala mtazame anachunga hisia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya Mtume kupata na mambo mazito, Amul Huzni, unajua kina Sheikh Buteta, ni mwaka ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifiwa na ami yake, baba yake mkubwa Abu Talib, ni baba yake Sayyidina Ali radhiallahu anhu. Anakufa Abu Talib, na inafahamika Abu Talib ndio alikuwa mtu ambaye anampigania Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhidi ya Makuraishi. Abu Talib, Makuraishi walishindwa kumfanya chochote Mtume kwa sababu ya yeye. Vitu vingi wamefanya, vitu vingi, mpaka ukafikia hatua kumpelekea kijana, bana fulana, chukua huyu, ni aljam, ana kipaji kweli kweli, chukua huyu mtoto afu tupe huyo tumuue huyo Mtume Muhammad. Nayo hisia hiyo. Abu Talib anawaambia, nyinyi mnipe mtoto wenu nimlee, mimi nikupeni wangu muue. Hisia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipambana sana Abu Talib awe ni katika Uislamu, lakini ilishindikana. Abu Talib yuko katika ramaq baqiyatu ruh, anapumulia pumzi za mwisho. Mtume Muhammad anamwambia, shahadia baba yangu, shahadia, shahadia, shahadia. Huku Abu Lahabi na wahuni wenzie wanamwambia, asababta, unaachana na dini ya Abdul Muttalib, unaachana nayo. Baina ya jambo hilo, Abu Talib kinamkuta kifo, anakufa. Mtume Muhammad anasema, la astaghfiranna laka ma lam unha anka, nitakuombea msamaha wewe muda kuwa mimi sijakatazwa. Ndio kashuka aya, wama kana linnabii walladhina amanu ma'ahu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum min ashabil jahim. Ma kana linnabii walladhina amanu ma'ahu, haikuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale ambao kwamba wameamini pamoja naye, an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba, kuwaombea msamaha washirikina ijapokuwa ni watu wa karibu, baada ya kuwabainikia wao kwamba hao ni katika watu wa motoni. Pia ikashuka aya, innaka la tahdi Ingekuwa ni tabaka la chini kabisa katika moto. Huu ni Abu Talib, alikuwa anampambania Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakufa. Baada ya siku 3 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafiwa na mkewe Khadijatul Kubra, Khadija bintu Khuwailid, anafiwa na mkewe. Misiba yote ni mikubwa hii. Kafiwa na mtu ambaye ndio marejeo yake, tegemeo lake, lakini anakuja kufiwa na mke, mke ambaye fi bad'i nubuwa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yatahanathu fi ghari Hira. Mtume Muhammad alikuwa anafanya ibada katika pango la Hira, ndio akadhihirikiwa na Jibril, anaminywa, faghatahu, anaambia iqra, soma, ma ana biqari. Tukio lile Mtume Muhammad anarudi mbio nyumbani kwake, zamiluni zamiluni, dathiruni dathiruni, anapiga kelele, nifunikeni jamani, nifunikeni, laqad khashitu ala nafsi, naogopa naogopa. Tazame Khadija anamwambia kalla wallahi la ma yukhzika Allahu abada, ma yukhzika Allahu abada, innaka latasilu rahima wa tahmilu al-kalla wa taksibu al-ma'luma wa takhri ad-dhayfa wa tu'inu ala nawaibi al-haqq. Tulizo la Mtume Muhammad ile liyaskuna ilaiha, ili mpate utulivu. Mtume Muhammad alikuwa na utulivu wake na Khadija, anamwambia Mwenyezi Mungu.